Mara nyingine tena Bongo Academy inaendelea kukuletea ule mfululizo wetu wa tutorial za jinsi ya kudesign website. Tulipoishia katika tutorial iliyopita ni jinsi ya kuandika headings pamoja na paragraph. Kwa hiyo siku ya leo tutajifunza jinsi ya kuandika anchor tag. Kwa mfano ukihitaji labda kulink peji moja pamoja na peji nyingine, utatumia hiyo anchor tag. Utafungua na anchor na pia utafanya nini? Utafunga na anchor. Kwa mfano hapa naweza nikaandika bofya hapa. Labda nianze na maneno kidogo. Ukitaka maelezo bofya hapa, alafu tuendelee na huku ili kuyapata, and then nukta. Sasa ndani ya hapa anchor tag kuna kitu ambacho utatakiwa ukiandike ili hii ionekane kama vile ni link, kwa sababu kwa mfano hii nikisave na kisha nikija kwenye browser yangu nikirefresh, itakupa tu maelezo tu, lakini haitaonekana kama ni link ambayo labda itatakiwa mtu impeleke sehemu yoyote. Sasa ndani ya humo anchor kuna kitu ambacho unatakiwa ukiandike ambacho ni href sawa sawa, utaweka vile, and then ndani ya hizi hapa funga semi na fungua semi utaandika hiyo page ambayo mtu atatakiwa impeleke. Sawa, utaanza na HTTP, tuende katika website gani? Kwa mfano tuende hata Google, http full colon forward slash www.google.com. Okay, tuisave hii, kisha baada ya kuisave tuje kwenye browser yetu na kisha tu refresh. Unaona, ukitaka maelezo zaidi bofya hapa. Kwa mtu hapa akibofya itampeleka kwenye Google. Okay, hiyo ni jinsi ya kuandika link. Sasa kitu kingine ambacho tunatakiwa pia tujifunze ni jinsi ya kuweka comment. Kwa mfano, kuna kitu ambacho wewe utataka kukiandika, lakini wewe tu ndo ambaye ukione, ila mtumiaji wa website yako asiweze kukiona. Kitu hiko tunaita ni comment, ambapo katika HTML comment huwa zinaandikwa kwa kutumia hiyo symbol hizo hapo, alafu utaandika maelezo yako, alafu utafunga na vile. Kwa hiyo hichi kitu hakitotokea katika browser. Kwa mfano nikisave hii, utaona tu itakayotokea, alafu nika refresh, unaona hapa haijatokea juu kitu, ambapo haya ni maelezo yako. Labda utataka labda kuandika linki ya hapa chini itakupeleka kwenye Google. Hiyo unataka tu ujue wewe mtu uliandika kodi kwamba hii link hapa chini itakupeleka kwenye Google. Kwa hiyo hii mtumiaji wa website yako hataweza kuona. Hiyo ni nini? Ni comment. Unaweza ukaandika comment ya namna hiyo. Sasa kitu kingine tutajifunza leo ni jinsi ya kuweka picha katika website yako. Sasa jinsi ya kuweka picha katika website yako, utatakiwa uandike neno img image na kisha uandike source ya hiyo image yako, kwamba picha yako ipo wapi. Utaweka sawa sawa alama zile za funga semi na fungua semi, na kisha utaandika hiyo picha yako ina upana kiasi gani, picha yako itakuwa na urefu wa kiasi gani, na kisha utafunga. Kwa hapa nitaandika labda iwe na urefu wa 100 na iwe na height, okay, tuseme ya 200. Hiyo sasa picha yako itabidi iwepo, uandike hapo hiyo picha ipo sehemu gani ndani ya kompyuta yako. Kwa mfano sisi katika faili letu hili la somo nimeweka kuna picha hapa ya mtaalamu mmoja wa kuitwa Diamond, sawa. Picha yetu sisi ipo ndani ya folder hilo hilo la somo. Kuna faili letu hili la index na pia kuna picha yetu hiyo ya Diamond, okay? Kwa hiyo pale ndipo utakachokiandika kule kwenye source, utaandika pale jina la ile pale picha ni kwamba ni Diamond dot. Inatakiwa pia ijulikane hiyo picha extension yake, yani imewekwa kwa extension gani. Kila kitu kina extension. Mfano hili faili langu ya index extension yake ni HTML. Je, na hii picha extension yake ni kitu gani? Ukitaka ndo kujua hivyo, utaichukua hiyo picha, utai right click na kisha utaenda kwenye properties. Baada hapo utaona extension ya hiyo picha ambayo ni hapa, ni JPEG. Hiyo ndio nini? Extension ya picha au JPG. Hii hapa ndio extension ya hiyo picha. Kwa hiyo utaandika pale diamond sawa dot JPG, una save. Ukisha save, tukija katika website yetu huku tukirefresh, picha imetokea. Sasa kitu kingine ambacho nahitajika pia kukijua kuhusu hiyo picha, ukitaka labda picha yako isiwe nyembamba namna hiyo, labda iongezeke upana, width utaweka labda 200 pale na kisha utasave. Ukisave, ukija kwenye browser yako ukarefresh, imeongezeka upana. Labda iongezeke urefu, shida yako iongezeke urefu, okay, utaweka height 300, utasave. Ukija katika browser yako itaongezeka urefu. Kwa hiyo utaiweka katika urefu na upana ambao wewe unaokuwa ukiuhitaji. Okay, kwa hiyo tumejifunza siku ya leo jinsi ya kuweka comment, jinsi ya kuweka hapa link na jinsi ya kuingiza picha katika website yako. Kwa hiyo usisahau kusubscribe ili kila tutorial itakavyokuja uweze kuipata. Okay, tukutane kipindi kijacho. Asante.